Zenu ni Madam Sheila kutoka Blessed Organic Farm. Ya, leo nataka ni share na nyie umuhimu wa carrot pamoja na tangawizi kwa kuku. Ya, kama tunavyojua carrot ni ina vitamin A, vitamin C na vitamin K, na hiyo yote ni nzuri kwa kuku, kuimarisha uonaji wa kuku na vitamin K sijajua ina umuhimu gani jamani. Kwa hiyo ila mimi ninavyojua karoti ina umuhimu kwa kuku. Karoti inafanya kuku wako waone. Ya, kwa hiyo ina vitamin pia pamoja na minerals, na tangawizi pia nayo ina vitamin pamoja na minerals, na tangawizi pia inawapa kuku wako appetite, inawa boost immunity, kinga ya mwili inakuwa imara, na pia inawatoa kuku wako stress. Kama tunavyoona sasa hivi mvua ni inanyesha sana, kwa hiyo inawatoa kuku wako stress. Kuku wako wanakunywa maji mengi na wanakula chakula kwa wingi, kwa hiyo hata kwenye kutaga utagaji wao hau drop sana, yeah. Kwa hiyo kwa mimi hapa kwa kuku wangu kwa siku wanakunywa maji lita 60 mpaka 65. Yeah. Ndoo kubwa tatu wanamalizaga tatu, siku nyingine wanakunywa nne, inategemea, lakini mara nyingi sana ni tatu. Kwa hiyo mimi nawapaga tangawizi kama hii, kama mnavyoiona hii tangawizi hii ndo hii nawapa hii. Umeona hii, hichi ndo kipimo ninachowapa kwa siku hiyo nzima. Na carrot mimi nanunua karoti za 500. Sasa sijajua uwe karoti za 500 unapata ngapi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ninavyofanya, karoti za 500 na kitunguu na tangawizi kama hiyo. Hiyo tangawizi nayo sokoni ninahisi nayo ni ya 500. Kwa hiyo ninawapa, ninaweza nikawapa hapo kwa siku 5 au 7, haina madhara. Zote hizo hazina madhara. Kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe unaamua uwape kwa muda gani. Ila kwangu mimi, kwa vile kama mnavyoona mimi banda langu, sorry, banda langu mimi ni la lipo nje, yani nje kabisa, kama mnavyoona ni limepaua, yani limeshikanishwa tu na ukuta, lakini lipo nje nje kabisa. Na haya maturubai ndo ninayashushaga mchana, I mean usiku na mvua ikiwa inanyesha. Na sasa hivi ni saa 7 na lakini yani ndo mvua imekatika, ila mvua ilikuwa inanyesha tangu asubuhi ya. Kwa hiyo hiyo nikiwapa hiyo inawasaidia, inawaboost, wanakunywa maji mengi, wanakula chakula cha kutosha. Kwa hiyo hiyo ni nzuri sana ya. Kwa hiyo hata na wewe unaweza ukafanya hivyo. Na pia jamani, mayai yangu yanakuwa ni mazuri ya kuku nyie, mazuri. Kuna siku nitajaribu kuvunja muyaone, ni mazuri sana. Na hii leo wanaokunywa ni molasses. Hii inawapa molasses kwa siku 2 3, alafu mambo mengine yaendelee. Ila ya ndio hivyo jamani wapendwa, jamani msisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na unaweza ukasaga au ukaitwanga, inategemea na wewe unafanyeje. Ukaiblend ukawekea kwenye maji wakanywa. Karoti pia unaweza ukawakwangulia tu ukawarushia wakala, yani sio lazima uiblend. Unaweza ukachukua karoti na kabichi ukawakatia katia hapo ukawekea wakala, maisha yakaendelea. Ya, na pia ni wasihi muwape kuku mboga mboga jamani, mboga mboga, majani, mnatafuta majani yale ambayo yanaliwa na kuku, ili mradi tu yasiwe majani ya yale mashona nguo. Mashona nguo yanapunguza utagaji. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni majani mengine yapi ya kuwapa kuku wako. Ya, nawapenda sana, Mungu awatunze na awalinde, awasimamie kwenye ufugaji wenu. Bye bye, msisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Nawapenda sana. Bye.